Kesi hiyo namba 10 ya mwaka 2022 ya kuwazuia maafisa wa serikali kutekeleza majukumu yao inayomkabili Mfalme Zumaridi na wafuasi wake nane ilikuwa itolewe hukumu yake leo hii, lakini imeshindwa kutolewa kufuatia hakimu kuwa likizo na kupelekea kusomwa na hakimu Bonaventure Lema ambaye ameiahirisha hadi Januari 5 mwaka ujao 2023. Katika kesi nyingine namba 11 inayomkabili Zumaridi peke yake ya usafirishaji haramu wa binadamu, wakili wa serikali Mwanahawa Changale ameiambia mahakama hiyo kuwa upelelezi wake bado haujakamilika na kuomba ipangiwe tarehe nyingine. Baada ya kutokamilika kwa upelelezi huo, wakili wa Mfalme Zumaridi Eric Muta akaiomba mahakama hiyo kutenda haki kwa mteja wake, kwani amekaa rumande yapata miezi 10 sasa bila upelelezi huo kukamilika, na hapa anazungumza nje ya mahakama.
Tukio hili kama lilivyoripotiwa limetokea Mwanza, na mashahidi tunatarajia watakuwa hapa hapa Mwanza, na hata kama wangekuwa nje ya Mwanza, miezi 10 ni mingi sana kukaa na shauri ambalo unasema upelelezi haujakamilika. Lakini na yeye ana haki zake za msingi na kuna mambo yake huku nje yamesimama kwa kukosa dhamana, kwa sababu shtaka linalomkabili halina dhamana. Kwa hiyo wenzetu wa jamhuri walione hili ili mambo mengine sasa yaweze kuendelea, tuondoke kwenye wimbo wa kila siku upelelezi bado. Na imekuwa ni rai hata kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuachana na huu wimbo upelelezi bado kwa jambo ambalo linawezekanika.
Baada ya kusikiliza hoja za utetezi, Hakimu Lema akaiahirisha kesi hiyo hadi Januari 5 ya mwaka 2023, huku Mfalme Zumaridi akirudishwa rumande katika gereza kuu la Butimba. Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.